Habari ya wakati huu, kama nilivyoweza kuweka ahadi kwamba nitakuja kutaja dalili za watu wenye mitetemo ya chini, yani low vibrational energy, low vibrational energy. Watu wengi wanaishi katika hali ya mtetemo wa chini zaidi. Na je, namna gani hutaweza kuwagundua hawa watu ama kujigundua kama wewe ndi miongoni mwa wale wenye mtetemo? Nikasema pana watu wenye mtetemo wa hali ya chini, kuna watu wenye mtetemo wa kati na mtetemo wa juu. Kutokana na stage yako ya mtetemo ndivyo ambavyo namna utaweza kuvutia mafanikio au kuvutia yale mambo ambayo unayataka katika ulimwengu ama nyanja mbalimbali, mapenzi, kazi, familia kwa urahisi. Dalili ya kwanza, hawafurahii maisha. Hawafurahii maisha. Watu wenye mitetemo ya chini wakiamka tu asubuhi, yani tayari wanaiogopa siku yao. Akiamka tu asubuhi na lawama moja kwa moja, hawapati msisimuko wa maisha ya kila siku na wanatumia nguvu kubwa sana kudumisha matumaini na ndoto zao za kila siku. Yaani akiamka tu asubuhi, siku ya leo mbaya, sijui itakuwaje leo. Yaani ni mtu mwenye hofu siku zote, yeye hafurahii maisha. Dalili yake ya mwanzo, hafurahii maisha, mtu mwenye mtetemo wa hali ya chini. Lakini dalili ya pili, wanapenda kubishana na kulalamika sana. Yaani ndio hao watu ambao kila siku wao wanailaumu serikali, wakitoka kulaumu serikali wanawalaumu wazazi wao, wakitoka kuwalaumu wazazi wao wanamlaumu Mungu, wakitoka kumlaumu Mwenyezi Mungu wanajilaumu wao wenyewe, mpaka siku hujinyonga. Watu wenye vibration ya chini au mitetemo ya chini huwa wana wasiwasi juu ya maisha. Kwa hiyo wana maneno mengi hata kama hakuna kitu cha kupinga, ila wao wanataka wapinge. Pia utaona kwamba wao wanafurahia kulalamika katika maisha yao. Wao kitu wanachokifurahia ni kulalamika. Mtetemo wao ni wa chini, ndio maana nani wanasumbuka. Hata mtu akipata 2000, 5000 inamchanganya, lazima ajue hicho watu ambao matajiri labda wamepata. Ni mtu mbishani mbishani, kitu ambacho hajui anataka kujifanya anajua. Lakini pia hii inawafanya wajisikie vizuri kwa muda mfupi, lakini baada ya yale mabishano kuisha, wanarudi kwenye kujisikia hovyo, ingawa haitawasaidia kuinua mitetemo yao. Wanajaribu nao kujiweka kama watu fulani, lakini hawawi. Lakini pia ni rahisi kwao kuamini kwamba ulimwengu ndio chanzo cha matatizo yao baada ya wao wenyewe. Yao wao wanaamini kwamba labda juu watu wote wafe wabakie peke yao, labda ndio watatawala. Yaani ni mbishani, na akibishana mwenzako ndo anajisikia la. Ukimpuuza anahisi yeye kashinda. Nasema watu hawa ni wana mtetemo wa chini. Lakini sasa katika ulimwengu sisi wengi tuna mitetemo ya kati, yani tuna mtetemo wa kati. Yani wachache wana mtetemo, sio wachache kihivyo. Baadhi ya watu tukichukua katika 10 tuweza kusema watu watatu wana mtetemo wa hali ya chini kabisa, hali ya chini. Na katika hao nusu yake wa katikati, na katika hao wachache naweza nikasema wawili au mmoja ni katika watu wenye mtetemo wa hali ya juu, watu wenye mtetemo wa hali ya juu. Lakini pia dalili nyingine za watu wenye mtetemo wa hali ya chini, mtetemo wa chini, low vibration, mara nyingi huwa wanachoka mara kwa mara, wanachoka kila mara. Watu wa vibration ya chini hawana nishati nyingi, daima wana uchovu uchovu. Mara nyingi ni vigumu kwao kufanya shughuli za kawaida za maisha kwa sababu hawana nishati za kutosha. Lakini pia hawana afya nzuri. Wale walio na vibration ya chini mara nyingi huwa hawajali kuhusu afya zao, hawajali kuhusu mili yao. Ni wale watu utasikia Mungu akipanga kama siku zilifika zimefika, mimi sijiponyeshi, siendi hospitali. Lakini pia wanakula vyakula vingi vilivyojaa sukari na wanga kupitiliza.
Yani ni watu ambao wanakula kula tu, yani kwanza hawana nidhamu katika ulaji na hawajali kama chakula labda cha watu, wakikuta tu wanakula. Lakini pia hii inachangia sana na mitetemo yao kuwa ni ya chini. Wanatafuta furaha ambayo hawajui iko wapi. Unajua furaha itakuwa kwenye juisi ya watu, furaha itakuwa kwenye ice cream, furaha itakuwa kwenye kula nyama, kwenye kula kuku mzima na kuwakomesha watu, furaha itakuwa kwenye kushindana kula, na huko nata kuna furaha. Lakini pia wanahisi kama ulimwengu unawapinga. Watu wa mtetemo wa chini huwa wanaamini kwamba ulimwengu unapingana na wao. Kwa hiyo wanahisi wanapaswa watumie jitihada kubwa na nguvu kubwa sana ili kupata chochote wanachokitaka. Ndo wale ambao utasikia anaweza kukufanyia lolote, unamlipa hela kidogo anakunyonga, anakuua, achukue hela zako. Au anasema ali wala naliwe bwana, mimi sina hela, anamkaba mtu anachukua hela zake kwa nguvu. Lakini kwa upande mwingine wale watu wenye mitetemo ya juu wanajua kuwa ulimwengu unawafanyia kazi, wanajua kwamba ulimwengu unawafanyia kazi wale watu wenye mtetemo wa juu. Hivyo basi, na kweli mambo yao huwa yanaenda bila jitihada kubwa. Ndiyo maana katika jamii zetu tunashuhudia kuna watu ili wafanikiwe ni lazima wapitie mateso makali sana, na wanatumia nguvu kubwa kufanikisha malengo yao, lakini wengine wala hawateseki. Hapo ni suala zima la mtetemo. Kuna mitetemo ya juu, mitetemo ya kati na mitetemo ya chini. Kwa hiyo pia vile vile la muhimu na la msingi, jitafute ujijue wewe uko wapi. Maisha yako yanaamuliwa na wewe mwenyewe jinsi ulivyo kwa sasa. Ni matokeo ya matendo yako yaliyopita. Ni kwamba katika lugha ya Kiswahili tukasema wewe ndio mganga, wewe ndo mganga, unaganga maisha yako, na wewe ndo mchawi, unaweza ukaloga maisha yako. Hivyo basi jitafute, ukijipata utakuwa mtu bora sana zaidi katika dunia hii.